Nipe utulivu na ukabariki maisha yangu tangu sasa na milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Karibuni mara nyingine katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, ukaweze kujihisi mahali panapostahili. Haleluya.
Amen.
Furaha kana kwamba Mungu amesikia kilio chako na amesikia maombi yako na ndoa zako, na hivyo ameachilia jawabu. Haleluya.
Amen.
Unapoenda kutoka hapa mchana wa leo, unaenda kutoka na baraka yako.
Amen.
Na unaenda kutoka na majibu ya maombi yako uliokuwa unamwomba Mungu tangia wakati wa asubuhi. Haleluya.
Amen.
Hata kumbali ukatoke jinsi ulivyoingia mahali hapo ukiwa, maanake wengi waliingia wakiwa na kilio, wengine waliingia wakiwa na magonjwa, wengine waliingia wakiwa wamekosa kazi, wengine walikuwa wamefika mwisho katika maisha, wengine hawakuwa na matumaini ya kuendelea, walikuwa wamefika mwisho, manake mambo ilikuwa imewasonga. Manake nilikwambia wakati wa asubuhi Yesu akamwambia wale Mafarisayo, njooni kwangu enyi mnaosumbuka nanyi mnaosekeka na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, nitawapa nira nyepesi na nitawapa raha nafsini mwenu katika jina la Yesu Kristo. Akasema mkajifunze kwangu, manake mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Wakati unapojiunganisha na Yesu Kristo, wanga anaachilia furaha ndani ya moyo wako, wanga anaachilia amani, wanga anaachilia baraka, wanga anaachilia ushindi kwa kila hitaji ulio nayo. Haleluya. Akatuambia vyote Baba yake amekwisha kumwaminia, na hivyo atamwaminia yule anayempenda. Na siku ya leo wewe Yesu amekupenda, maanake umekuwa katika nyumba lake na umemwabudu kwa haki na kweli. Haleluya. So ni ombi langu mchana wa leo, adhuhuri ya leo, Mungu akuaminie mema yake, akuaminie baraka zake, zaidi ya yote akuaminie baraka ya uzima, maanake ndio kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Akatuambia wakati wa siku ya Wednesday, akapenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, ili atakayemtazama na kumpokea na kumkubali akawa mwokozi ya maisha yake, maisha yake ikapate kubadilika na ikapate kuwa na uzima ndani yake ambao ni uzima wa milele. Akatuambia hakuja ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali alikuja ili wakapate kuwa na uzima na uzima teletele katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama kunazo hukumu shetani alikuwa ameandika, aidha maadui walikuwa wameandika katika anga yako sije ukabarikiwa, zile hukumu zote Mungu ameziondoa, na Mungu ameachilia kubarikiwa katika anga yako, ameachilia kuna na kuinuliwa, na ameachilia baraka mpya na maisha mapya na kibali kipya katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
Na useme amen. Na useme amen. Naenda kusoma neno tu kwa dakika machache kwenye kitabu cha Mathayo 14. Nitasoma tu manake nimeshalihubiri kutoka wakati wa asubuhi, although watu wengi wanga wako katika zile line. Nilikwambia tangu niingia hapa wakati wa saa 12, hapo ndipo nilipoanza kunena na moyo wako ama kunena na anga yako. Yesu akamwambia Filipo, ulipokuwa chini ya ule mti akiwa na Nathanieli, nilikuwa nimekwisha kuona ukiwa chini ya ule mti. Haleluya. Akamwambia wewe ni Mwisraeli kweli kweli, na ndani yako hamna hila. Wakati ulipokuwa mahali pale ukibishana na Filipo, nilikuwa nimekwisha kuona kwa tazama. Wakati Nathanieli alipoambiwa hivyo, akastaajabu na akashtuka sana katika maishani mwake. Hivyo Yesu akamwambia, tangia siku ya leo Mungu atakutumia katika ufalme wake. Haleluya. Ni Mungu anayeona, ni Mungu anayetazama, na ni Mungu anayesikia kilio cha watumishi wake. Hivyo ametuambia asubuhi tumuombe, nasi tutaenda kupokea kwake, tukambishe naye ataenda kutufungulia, tukapata kutafuta na tutaenda kuona katika jina la Yesu Kristo. Akatuelezea ukiwa na imani kana kwamba kiasi ya ile mbegu ya haradali, bila kuona shaka moyoni mwako, utakuwa na hali ya uwezo wa kukemea na kukomande milima ikapata kung'oka na kutupa kule baharini. Wakati Yesu alipokuwa akizungumza milima, hakuwa anazungumza kuhusu ule mlima unaona kule nje, bali mlima ni kila anga setani uanga anainua yenye wanga inazuilia na kupigana na maisha yako yasije yakanawiri na kuendelea. Kunao milima ya magonjwa, kunao milima ya laana, kunao milima ya visirani, kunao milima ya masikini, kunao milima ya ufukara, kunao milima mahali pale ya mambo maovu yenye yako kila kona siku ya leo, ambayo yanapigana na imani za wateule, yanapigana na maisha ya watakatifu, yanapigana na nyumba za wateule zisije zikafaulu na kufanikiwa, wasije wakatangaza utukufu wa Bwana, wasije mahali pale wakamshuhudia Bwana. Shetani yuko mbioni kupigana na watumishi wa Bwana, lakini zaidi ya yote mfalme anatuambia tusije tukaogopa, maana yuko pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
Na useme amen.
Mathayo 14 mstari wa 22 na mpaka ule wa 32 ama 33, na mahali pale Mungu atakuwa ameachilia jambo jipya. Kama utalisikiza vizuri hiyo neno, litakwenda kujenga moyo wako, litakwenda kuinua moyo wako, na litakwenda kubariki maisha yako, na utakuwa ya kilio tena, maanake Bwana amekwisha kupata nafasi katika moyo wako, na Bwana akishaingia pale, amani unakuanga anatawala.
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaanga mkutano. Naye alipokwisha kuanga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na alipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kupika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa bisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, kapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakasema, hakika wewe hu mwana wa Mungu.
Hakika wewe u mwana wa Mungu, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mfalme uliumba vinavyoonekana visivyoonekana, ninalishukuru na kulitukuza kulinua jina lako.
Yes. Ndio Bwana.
Mfalme, amefika wakati wa kusikia neno lako na kulimega mkate wako, mfalme wa amani, ambao ni mkate wa uzima, mkate wa uponyaji na mkate wa baraka, mkate wa ushindi, Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naomba sasa ukanitumia kama chombo chako ninapoenda kuzungumza na watumishi wako, Mfalme, ukapata kutakasa mioyo yao na ukapata kutakasa mawazo na hata masikio yao, ili wakapata kulipokea ile neno na likapata kuwa na baraka ndani ya mioyo yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mfalme, ikapate kuwa na matunda na ikapate kuwa na mazao, mfalme wa amani.
Ndio. Yes.
Neno lako uponya my Father, neno lako weka uzima my Father, neno lako inainua my Father, neno lako bariki mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, maanake hawataenda kubaki kwa vile tena, ni kwa kuwa utaenda kuwatendea na utaenda kuwabariki my Father.
Asante Bwana. Yes. Ndio. Yes.
Mfalme ukainuliwe, mfalme ukahimidiwe, mfalme ukasujudiwe na ukapewa sifa zote kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Asante my Father, kwa kuwa umesikia na umetenda.
Asante Bwana. Yes.
Itumie kuanzia sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na malaika kwa my Father, na ni katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Asante Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen.
Bwana Yesu asikie nasi. Amen.
Tangu wakati wa asubuhi tumekuwa tukizungumza kuhusu mambo wa kadha wa kadha ambayo Yesu amewarudia katika hii neno. Na jambo la kwanza tulizungumza kwa ajili ya maombi. Jambo la pili kuwa na imani katika maombi, na jambo la tatu kukemea roho ya shaka mioyoni mwetu ili tukapate kutenda miujiza. Maanake ukiwa na roho ya shaka ndani yako, ile miujiza haiwezi kutendeka katika maisha yako ama katika nyumba lako. Na jambo la mwisho tukasikia mahali pale, ukiwa na imani utakuwa na uwezo wa kuamurisha ama kukemea mapepo ama milima ikapate kuondoka. The same maneno Mungu ama Yesu amerudia katika hii neno alipokuwa akizungumza na watumishi wake. Maandiko inasema alio katika huduma yake kama kawaida, vile alivyokuwa akienda kuombea watu na kuwahubiria habari njema na kuwatabiria. Na maandiko inasema wakati ule wa jioni ulipofika, ilikuwa imempasa akapata kuanga wale makutano ili wakapata kurudi manyumbani mwao, wakapata kupumzika katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema siku hii ilikuwa ni siku ya kipekee na ilikuwa ni siku tofauti, maanake Kabla Yesu akawange wala wanafunzi wa wale makutano, mwanzo tumeambiwa aliwalazimisha wanafunzi wake wakapate kumtangulia kwenda ng'ambo ile ingine ya ziwa, mahali alikuwa anakusudia kwenda kuhubiri wakati wa kesho yake. Haleluya. Maanake maandiko yanasema Yesu alikuwa amewatanguliza wanafunzi wake popote alipokuwa anatarajia kwenda kuhubiri ama kwenda kufanya ile ibada alikuwa anaenda kufanya. Wanafunzi wake walikuwa wanamtangulia kila wakati, na ule wakati sasa amewalazimisha na akawaambia wakapata kupanda chombo wakapata kutangulia, ili akambaki akiwanga makutano. Maandiko yanasema alipowanga yale makutano, naye kama kawaida na desturi yake akapanda akaenda mlimani kwa ajili ya kwenda kuomba. Haleluya. Maanake Yesu alikuwa anajua kuna siri katika maombi. Kila wakati alipokuwa akienda kuhubiria watu ama kwenda kuwahudumia wale watu katika zile mitaa ama katika zile vijiji, alikuwa anajua kuna kuomba. Maana katika kuomba kuna kuconnect, kuna kujiunganisha na Mungu wa mbinguni. Unapoomba unapokeanga mamlaka na nguvu zaidi. Wakati unapoomba unapokeanga neema. Wakati unapoomba mahali pale kuna vitu kule mlimani uanga zinatendeka, ili akienda kukemea yale mapepo wasije mahali pale wakasumbuana. Kumbuka siku moja akaambia wanafunzi wake, kunao mambo haiwezekani hivyo pasipo kuomba na kufunga, kula na kukunywa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kuna kujitoa katika maombi na katika anga ya kumtafuta Mungu kwa haki na kweli, ili kila wakati Mungu akazidi kuwa ameunganika pamoja na wewe, asije mahali pale akaachana na wewe ama na moyo wako ama na anga yako. Nikakwambia wakati wa asubuhi, wakati Mungu mnaachana, wanga anakuonyesha mgongo, na wakati Mungu anakuonyesha mgongo, giza wanga inaingia, na wakati giza inaingia, naye shetani anaanza kupanda mangungu ama anaanza kufanya kazi yake. Shetani ashindwe. Kwa hivyo wakati unapo katika maombi, unakaa kila wakati uko connected. Ni kama ile simu mahali pale, wakati unaona inapungua moto, lazima uweke kwa charging ili moto ukapata kuongezeka isije kazima. Maanake moto ukikata ile simu mahali pale wanga inazima, na wakati simu inazima haiwezi kupiga na haiwezi kuichukia mahali pale, maanake inakuanga inaonyesha giza. Lakini wakati iko na ule moto ama iko na ile power, inakuanga ikoni kila wakati, inaweza kupigwa ama unaweza piga ama unaweza tumia message mahali pale ama unaweza itumia mahali pale kumulika ili ukapate kuona mwangaza. Bwana Yesu apewe sifa. So Yesu alikuwa anajua siri, na kila wakati alikuwa anaenda mlimani ili akapate kuandaa ibada yake, ili akapate kuandaa wale watu alikuwa anaenda kukutana na wao, akapate kumwomba Jehova, akapate kumjulisha zile shida walikuwa nazo ama zile hali walikuwa wanapitia, ili akienda kuombea kesho yake kusiwe na roho ya mang'ang'ano. Maanake watu wengi hawakuwa na njia ya kuomba, walikuwa wanatarajia Yesu kila wakati akapata kuombea, akapata kuwatabiria na akapata kuwatendea miujiza. Kwa hivyo watu wengi hawakuwa naomba, hata wanafunzi wake mwenyewe walikuwa wakolezi sana katika maombi. Maanake kila wakati wakaenda katika maombi, wakati mwingi walikuwa wanalala mpaka Yesu anaenda anawaamsha. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alipowaambia watangulie pale, wakaachana Yesu na wakaenda zao, wakachukua chombo wakaanza kusafiri kule katikati ya ile ziwa. Naye Yesu akiwa kule mlimani akiomba, maandiko yanasema ile bahari ikaanza kuchafuka na ile mashua mahali pale ikaanza kuyumbayumba, juu ya kana kwamba wanafunzi wake Yesu Kristo wakiwa na Petero mkubwa wao walikuwa pale, maandiko yamesema wakawa na hofu, wakaanza kupika mayowe mahali pale, wakaanza kutaabika vile watakavyokomeza ile mawimbi ama zile dhoruba, ile chombo ikapata kutulia. Maanake walikuwa wanahofia maisha yao inaenda kufika mwisho ama inaenda kuangamia. Maandiko yanasema wakati Yesu alipokuwa akiomba, naye Roho Mtakatifu akamhudumia, akamwambia wale wanafunzi kule katikati ya ziwa wanataabika, maanake ile ziwa mahali pale imekwisha kuwa na dhoruba, imekwisha kuwa mahali pale na mawimbi yenye natawambisha. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu kama Wakristo. Wakati unapoanza safari ya wokovu na tunaanza kutembea, wakati wokovu wetu ungali ni mchanga, tunakuanga na moto, lakini tunapozidi kusonga, majaribu yanapozidi kuwa mengi, ile imani na ule moto unaanza kufifia, unaanza kusuka chini ama unaanza kuondoka. Na nikakwambia wakati imani inapofifia na wokovu kusuka chini na kuondoka, naye Yesu wanga na kuondokea, ama unatengana na Yesu Kristo. Na wakati unapotengana na Yesu Kristo, ndipo mahali pale unaanza kuzama katika majaribu, unaanza.
Kuzama katika matatizo, unaanza kuzama katika zile mawimbi ambazo shetani ameinua ili akapate kupiga vita nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa zile mawimbi zikainuka sana na wakaanza kupiga mayowe. Naye Yesu alipofahamishwa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema akaanza kutembelea juu ya maji. Haleluya. Akaanza kutembea juu ya maji. Na baada ya Yesu kutembea juu ya maji, akapita mbele ile chombo na kana kwamba anawapita. Wakati walipochungulia wakaona Yesu akipita, maandiko yanasema hawakumuona Yesu, bali waliona kana kwamba ni mzimu, wakaona kama ni roho, wakaona kama mahali pale ni pepo, wakaona kana kwamba mahali pale ni jini. Sasa wakapiga mayowe zaidi, shetani ashinde. Maandiko yanasema walipofika mayowe zaidi, Yesu akangeuka na akawatazama na akawaambia, jipeni moyo mkapate kumtulia, msiogope, bali ni mimi. Haleluya. Wakati Petero aliposikia hivyo, aliposikia ni Yesu, akatangulia na kipelebele chake katika malango, akaambia Yesu, kama ni wewe, naomba ukapate kuniamuru nikapate kuja mahali huko nitembelee juu ya maji. Yesu akamwambia, haya, njoo Petero, ukitembelea juu ya maji. Maana inasema wakati alipomtazama Yesu, Petero akatembea juu ya maji vizuri, lakini katikati ya bahari akaacha kutazama Yesu na akaanza kutazama yale maji. Maana inasema alipotazama yale maji, naye akaanza kuzama kama ile chombo. Haleluya. Kuna watu wako na imani, safari imeanza, safari inaendelea, lakini wanafika mahali wanaacha kutazama Yesu, wanaacha kutegemea Yesu, wanaanza kutegemea mawazo yao, wanaanza kutegemea nguvu zao, wanaanza kutegemea watu wa familia, wanaanza kutegemea watu wa siasa, wanaanza kutegemea watu wa dunia, wanaanza kutegemea waganga na wachawi, wanaacha kumtazama Yesu. Tuliambiwa siku ya Wednesday, kama vile Musa alivyoinua nyoka ya shaba pale jangwani, ili atakayeumwa na nyoka za sumu akitazama ile nyoka akapata kupokea uponyaji na uzima. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa, ili yeyote atakayemtazama asije akafa, bali akapata kupokea uzima milele. Maandiko yanasema wakati Petero aliacha kutazama Yesu, akaanza kuzama katika yale maji. Alipoanza kuzama ndani ya maji, naye Petero akapika yawe. Petero akapika nduru, akamlilia Jehova, akamwambia Jehova, naomba ukaniokoe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mkono wako juu, sema Yesu, naomba ukaniokoe.
Yesu, naomba ukaniokoe, naomba ukanikomboe na ukaniondolee kila mawimbi na dhoruba
Naomba ukanikomboe na ukaniondolee kila mawimbi na dhoruba zinazoyumbisha imani yangu, wokovu wangu na nyumba langu.
imani yangu, wokovu wangu na nyumba langu, ukanisimamishe nikakutumikia kwa haki na kweli.
Ukanisimamishe nikakutumikie kwa haki na kweli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Pokea hiyo mamlaka, pokea hiyo neema ikae ndani yako. Haleluya. Mungu kuanzia siku ya leo akuokoe na kila dhoruba na kila mawimbi zinazodhumbisha maisha yako, zinazoyumbisha hiyo nyumba lako. Haleluya. Zinazofanya ukae kama una amani, zinafanya ukae ukilia, zinafanya ukae mahali pale ukihangaika. Hata wengine wanafika mwisho, wengine wanakosa matumaini katika wokovu, hata katika maombi, katika huduma. Wanasema nimeomba sana lakini sioni mambo yakibadilika. The more ninaomba, the more mahangaiko inaongezeka. The more ninaomba, the more mahali pale vita zinaongezeka. The more ninaomba, the more nazidi kuona ukame. The more ninaomba mahali pale sioni chochote kikitendeka. Nataka nikuombee siku ya leo, hata kama yale mahali pale itendeki, unaona yanazidi kuwa mabaya, usije ukaacha kumtazama Yesu. Endelea kumwangalia Yesu mahali yako, naye Yesu atakuokoa na atakufungua na atakuinua na atakubariki katika baraka zake ambazo ni baraka za milele. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie.
Na useme amen. Maandiko yanasema wakati wale wanafunzi walipokuwa na hali ya kuona Petero ameokolewa na Yesu, ile chombo bado ilikuwa inayumbayumba. Bwana apewe sifa. Ile chombo pale ilikuwa inazamazama katikati ya mawimbi na dhoruba, katikati ya yule bahari katikati yake walikuwa wanazama chini na kuinuka juu. Haleluya.
Amen.
Huenda ilikuwa ile chombo ilikuwa inaingia maji, lakini wakaona Petero amekwisha kuokolewa. Baada ya Yesu kushika mkono wa Petero, the Bible says, naye Yesu pamoja na Petero wakarengelea katika yale mashua. Na the moment Yesu alipoingia ndani ya mashua, Bible inasema ile bahari ikatulia, naye chombo mahali pale ikatulia, na safari mahali pale ikawa shwari, na akaweza kufika kule alikuwa anaendelea. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni maombi yangu, Yesu apate nafasi moyoni mwako, akapate kupokea nafasi ndani ya nyumba lako.
Amen. Amen.
Maanake watu wengi walinyima Yesu nafasi maishani mwao, walinyima Yesu nafasi katika nyumba zao, walinyima Yesu nafasi katika kazi za mikono yao.
Amen. Bwana
Watu wengi walikataa Yesu kwa biashara zao, wakaweka mti pale na mandao za wachawi na wanganga, wakaweka Yesu kando.
Yes. Yes.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Nataka nikuombee siku ya leo, kama vile Yesu aliwapata nafasi kwa ile chombo ya wale wanafunzi wa Yesu, naye Yesu siku ya leo apokea nafasi ndani ya moyo wako, akapokea nafasi katika maishani mwako, na hakutakuwa na kifo na hakutakuwa na maafa, hakutakuwa na kuhangaika wala kuteseka wala kusumbuka.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Wakati Yesu ameingia ndani ya chombo, ile chombo mahali pale ikatulia na mashua mahali pale pale na mbele, ili ukapata pia katika baraka zako ama katika uzima wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengi vyombo walio ndani yao zimekuwa na hali ya kuyumba yumba.
Yes.
Wengi wakatamani kujitoa kafara, wakatamani kukunywa ndawa wakapata kujiua.
Yes. Yes.
Maanake ndoa sina amani, familia mahali pale hazina amani, watu wanapigana usiku na hata mchana.
Yes.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Miji mahali pale imeinuka usiku na hata mchana, kumekuwa na mikasa tofauti kila wakati. Haleluya!
Amen.
Maanake maibada zimeongezeka, ambazo ni ibada za giza, ibada za kule baharini, ibada za wachawi na waganga, ibada za watu wasiomheshimu Mungu, na wakaongeza maafa na masumbuko na mateseko na mahangaiko ndani ya familia.
Amen.
Zile familia zikaanza kukosa amani, ukapata watu wanafika mahali wanatamani ukufa, hata wengine mtu anatamani au mke wake na ajiue, maanake mambo imeenda mrama.
Yes.
Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Siku ya leo nataka tukiomba Yesu apate nafasi kwa hiyo familia, Yesu apate nafasi kwa mandugu, Yesu apokee nafasi kwa madada zako, akapokee nafasi ndani ya wazazi wako, ili ukapate kutulia, wapate kuwa na amani na maisha ikapate kusonga na mbele katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Maanake Yesu anakuasa mema kila wakati.
Yes.
Yesu anakuasa kuwa na baraka.
Yes.
Yesu anakuasa kuwa na uzima.
Yes.
Hakuna wakati Yesu anakuasa kuwa na kifo. Maanake Yesu alikuja tukapate kuwa na uzima wa milele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini shetani alikuja ili akapate kuimba na akapate kuhangaisha na akapate kuua. Shetani ashindwe.
Ashinde milele.
Shetani mahali pale anayo kazi nyingine. Wakati unapoona mahali pale kuna mambo yale vizuri, jua shetani amekwisha kuvamia hiyo anga ama amekwisha kuvamia hiyo mboma. Lakini siku ya leo tunaenda kuamsha shetani, tukapata kufukuza malaika zake na tukabidhi Yesu maisha yetu ili apate kutuendesha. Haleluya. Ile kama mahali pale Yesu alipoingia ikaenda ikiwa salama, ikatulia mahali pale, na wakafika kule ng'ambo na wakapeleka habari njema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na ndipo Daudi akasema sitakufa bali nitaishi, nikapate kutangaza matendo ya Bwana, nikapate kutangaza nguvu za Bwana, nikapate kutangaza ushindi wa Bwana, nikapate kutangaza Mungu anaokoa na Mungu mahali pale anaponya.
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote kinachoyumbisha imani yako ni maombi yangu jioni ya siku ya leo, Mungu akapate kuondoa, na kisha ondoa apokee nafasi kwa ule moyo, na ule moyo ukapate kupokea amani, na ukapate kupokea uzima, na ukapate kupokea kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kunao jambo ingine mahali pale Yesu amekemea ambayo ni roho ya kuona shaka. Shetani ashinde.
Ashinde milele.
Nilikwambia kuanzia wakati wa asubuhi, unapoona shaka miujiza haiwezi kutendeka mpaka apate kuwa na imani, na ile imani ikapate kusimama, ile imani mahali pale ikapate kuwa na mizizi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako imani yako ikapate kuwa na mizizi.
Imani yako ikapata kuwa na mizizi.
Kuna watu mahali pale hawana imani, maanake aliambiliwa kuja na kuonyesha mahali kuna pasta kuombea na hiyo shida itaisha.
Yes. Yes.
Akaja na hiyo neno aliambiwa akiombewa hiyo shida itaisha. Lakini ile imani kwa ndani yake mahali pale, maanake kwa ndani yake haikupata mizizi, mpaka imani ikapata kuwa ndani yako, ili ikapate kuwa na mizizi, na ikisha kuwa na mizizi miujiza itaanza kutendeka.
Yes. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ambia mwenzako imani ikiwa na mizizi, miujiza itaanza kutendeka, ambayo ni miujiza maajabu.
Imani ikiwa na mizizi, miujiza itaanza kutendeka, ambayo ni miujiza ya maajabu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Marko Mtakatifu 16:16 nasema nini? Kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 16:16. Na Mungu wa mbinguni akakutende mema. Leo utarajia your faith will start performing miracles.
Amen.
Imani yako itaanza kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Aha.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waamini.
Na ishara hizi zitafuatana nao.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Haleluya.
Amen.
Zitafuatana nao waaminiao. Kwa jina langu.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka,
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu
hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe.
hakitakidhuru kabisa.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen.
Gusa mwenzako mwambie kuwa na imani ili ukatende miujiza kwa jina la Yesu Kristo. Anasema watakapoamini bila kuona shaka mioyoni mwao, nazo hizi ishara zitaenda kuandamana pamoja na wao. Mungu wetu ni Mungu wa ishara. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mungu wetu ni Mungu wa baraka. Haleluya. Ukishamwamini hizi baraka zinaanza kuandamana pamoja na wao. Akasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na wale wagonjwa wataanza kupokea uponyaji. Kwa jina la Yesu tutakemea mapepo na yale mapepo yataanza kuondoka. Haleluya. Kwa jina la Yesu utakunywa sumu, utakanyanga nyoka na miguu yako, na ile nyoka utaenda kuiangamiza, utaenda kuiteza. Maanake utakuwa na imani ndani yako. Pokea roho ya kutenda miujiza kuanzia siku ya leo. Na wakati unapotenda miujiza usione shaka moyoni mwako, ukapate kuwa na imani ya kutosha. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Have that faith ndani ya moyo wako, na bila kuona shaka, bila kuona shaka. Ukiona magonjwa ya nyumba lako utakuwa unaiamurisha, unaiambia magonjwa kwa jina la Yesu Kristo, ondoka katika nyumba langu, hauna nafasi hapa, hii nyumba ni ya Yesu Kristo. Na yale magonjwa yanaondoka. Haleluya. Mzee akiinua kisirani, utakuwa na uwezo wa kukanusha hiyo kisirani, unaikemea kwa jina la Yesu Kristo, na nyamazisha roho ya kisirani, na nena amani katika nyumba langu, na hiyo amani inaanza kufanya kazi. Haleluya. Maanake Yesu hajasema ni wanafunzi peke yao, anasema wote watakaoamini, hizi ishara zitaenda kuandamana moja na wao. Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wataenda wakitenda ishara ama miujiza. Nikakwambia ule wakati mwingine jina la Mungu wetu ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakapata kubaki wakiwa salama. Haleluya. Ngome ya Yesu, unapotangaza jina la Yesu Kristo, unapolitaja katika maisha yako, lazima amani ya Bwana na haki ya Bwana ikapata kutawala katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. Kwa hivyo tukienda kumalizia ibada, nitakuwa nikiombea familia, nitakuwa nikiombea ndoa za wateule, nitakuwa ni kuombea zile kazi, zile biashara ambazo hazina amani, hazina utulivu, zinayumba yumba, ili Mungu akapate kuondoa hiyo roho ya kuyumba yumba, akapate kuondoa hiyo roho ya kufika mwisho, akapate kuondoa hiyo roho katika hiyo ndoa, katika hiyo nyumba, katika hiyo familia, kwa ndugu na madada, kwa ajili ya watu wa nyumbani, wale waaminio karibu na wewe. Mungu akapate kutuliza hiyo dhuluma na imani ikapate kuinuka na maisha ya watakatifu ikapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Vile vile nitaenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa, wale walikuwa na magonjwa, Bwana akapate kuwaponya, aidha ni mgonjwa wa kule nyumbani, popote bali aliko utamshikia imani, na nikiomba nikitamka neno, Mungu ataenda kwa ajili ya uponyaji katika mwili wake na katika nafsi yake utakuwa na afya nzuri katika jina la Yesu Kristo. Vile vile nitaenda kuomba kwa ajili ya mateka katika nyumba zetu. Tuko na mateka wengi in our houses. Kunao mateka vile nimesema asubuhi, wanafanya vijana wasioe, mateka za lesbian, mateka za masturbation, kuna mateka za usherati, mateka za ukahaba, kuna mateka za gayism, kuna mateka za madawa za kulevya. Vijana wamekula matawi mpaka hawana anga ya kuoa. They can't kutamani kuoa. Hawezi mahali pale kutamani kuoa, manake kila wakati wamekuwa ni mbuzi, wanakula mikuka tu. Hata akifika mahali pale kwa mwanamke hakuna network ama hakuna ile hamu ya ule mwanamke. Manake the vision coming, vision 2030 ni kana kwamba hakutakuwa na kuona kuoleka na hakutakuwa na kuzaa. Ni kama kutakuwa nchi ama dunia imekuwa stagnated, itakuwa mahali pale imesimama. Kwa hivyo ni wakati wetu wa Kristo tusimame tukapate kuharibu hizo mamlaka hizo zinafunga au vijana zinafunga watu wasije wakaoa, wasije wakaoleka, wasije wakapata watoto. Shetani ashindwe. Maanake wamejidunga mandawa, wakatafuna zile matawi, yani wamekula vitu mingi mpaka ile roho Yesu aliachilia ama Mungu aliachilia pale Edeni haiko. Maanake Mungu alipombariki Adamu na Hawa aliwaambia waende wakaongezeke wakapate kujaza nchi. Lakini sasa ni kana kwamba hakuna kujaza nchi, nyumba inakaa mandugu wawili, inakaa mandada wawili, and they can't give birth. Maanake Mungu anasema akaumba mtu kwa mfano na sura yake, mwanaume na mwanamke, na akawabariki na akawapa uwezo wa kutawala dunia na vyote vilivyo duniani, na zaidi ya hata akawapa uwezo wa kuzaa na kuongezeka ili wakapata kujaza dunia. Maanake walikuwa ni watu wawili, kutoka watu wawili mahali pale, dunia mzima mahali pale imejaa. Haleluya. So nitafunja hizo mateka, mandoto machafu, laana za wachawi, laana za maombi machafu, Maombi ya manabii wa giza zimekamata anga za watu, they can't continue, they can't be established. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamelaaniwa na manabii, wamelaaniwa na maombi, waliombea maombi mabaya, wakaanza kuhangaika na kuteseka. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nikiombea familia hapa siku ya Friday, waliharibiwa maisha na nabii,